Wana jealous, watu wana jealous, ukijipata wana.
Bana Chino Wanaman baada ya ugomvi wake pamoja na Marioo, basi hili ni ngoma ambalo amejaribu kuonjesha mashabiki zake, yani anaita kwamba watu wana jealous. Hii ndio bongo kwa maana moja au nyingine, inamaanisha kabisa kwamba yawezekana basi lile bifu lililokuwa linaendelea kati yake na Marioo basi sio bifu la kweli, kwani mpaka kwa hivi sasa kujaribu kuangalia, basi inaonekana kwamba ni attention iliyokuwa inatafutwa kwa ajili ya wawili hawa kuweza basi kuachia ngoma. Chino Kidd ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya kazi na S2kizzy kwa kiasi kikubwa sana. Kama ingekuwa kwamba ngoma hii haijarekodiwa katika siku nyingi zilizopita, basi inawezekana kwamba Marioo alikuwa ameshapita katika studio na ikawa ni mpango wa Bad Nation pamoja na Wanaman Gang. Na hii ndio inaashiria kabisa kwamba wawili hawa hawana ugomvi wa aina yoyote, wapo kibiashara, yani wako kwa ajili ya kukuza biashara, yani Wanaman Gang pamoja na Bad Nation, lakini pia hata kina Jaiva, hata huyo Marioo aliyejaribu kuandika maneno mengi sana, lakini bado hicho hakiwezi kuthibitisha mpaka kwa hivi sasa kwamba wana ugomvi ule wa serious mpaka kuwekeana sumu. Sio kweli. Mpaka kwa hivi sasa mimi nakwambia tu kwamba ilikuwa ni attention ya ngoma hii ambayo Wanaman wamejaribu kuitease na kuweza basi kuambia mashabiki waweke comment 5,000 tu, na baada ya hapo Wanaman wanaiachia ngoma hii ambayo kwa ndani ni S2kizzy amefanya kazi. Bye bye for now.